Vikosi vya wanajeshi viliingia katika makao makuu ya redio na televisheni ya taifa ya Burundi mjini Bujumbura, ambapo jenerali mstaafu Godefroid Niyombare alitangaza kuondolewa mamlakani kwa Nkurunzinza. Wakati mapinduzi hayo yasiyo ya umwagikaji wa damu yakitokea, Nkurunzinza aliarifiwa akihudhuria mkutano wa viongozi wa mataifa ya Afrika Mashariki katika nchi jirani ya Tanzania. Jenerali Niyombare aliyekuwa mkuu wa idara ya ujasusi ya Burundi na ambaye alifutwa kazi na Nkurunzinza mwezi Februari mwaka huu, alisema ataunda baraza la mpito kwa kushirikiana na viongozi wa kidini na mashirika ya kijamii ili kurejesha hali ya amani kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu. Ghasia zilianza kuzuka nchini Burundi mapema mwezi uliopita baada ya jitihada za Nkurunzinza kwenda kinyume na katiba ya nchi hiyo na kuamua kujiongezea muhula watatu wa uongozi baada ya muhula wake kukamilika kikatiba. Zaidi ya watu 18 wameuawa katika ghasia hizo zilizozuka nchini Burundi na zaidi ya raia 50,000 kutorokea nchi jirani za Rwanda na Tanzania. Nkurunzinza mwenye umri wa miaka 51 akitokea kabila la Wahutu kwa tikiti ya chama cha CNDD alichaguliwa kuwa rais wa Burundi mnamo mwaka 2005 kwa muhula wa kwanza ambao ulikamilika mwaka 2010 na kuchaguliwa tena kwa muhula wa pili na wa mwisho ambao unakamilika mwaka huu. Wakati tukitayarisha taarifa hii, mkutano wa viongozi hao wa Afrika Mashariki ambao unahudhuriwa pia na Rais Uhuru Kenyatta ulikuwa bado haujafanyika baada ya Nkurunzinza kukataa kuhudhuria. Nikiripotia Citizen Nipashe, mie ni Swaleh Mdoe.